Tumekuwa na ajali ya barabarani mnamo saa 12 asubuhi ya leo. Basi ya Sacco ya Rukagina kutoka Nairobi ilikuwa inaelekea Mombasa. Walipopita Maungu karibu na sehemu inaitwa Manyata, hapo ndipo ajali ilitokea na watu wawili waliweza kufariki na watu watano wakapata majeraha mabaya, na wale abiria waliobaki wamepata majeraha madogo madogo, wamekimbizwa Voi Hospital kwa ajili ya matibabu. Dereva amekamatwa na anatusaidia na uchunguzi tuweze kubainisha hasa nini kilichosababisha ajali. Kile kitu ambacho nataka kuambia hawa madereva ni kwamba wanapoendesha hii barabara highway ya Mombasa Nairobi, wawe waangalifu wanapopita gari zingine, wanapo overtake gari zingine, wawe waangalifu ili tuweze kuzuia ajali zile ambazo zinatokea mara kwa mara barabarani. Gari ilikuwa imebeba abiria 51 wakiwa wanaelekea Mombasa.
Hapa ni maeneo ya katikati ya Maungu na Manyata. Kuna ajali ambayo imefanyika hapa. Sasa ni kuomba tu madereva wawe waangalifu, wapunguze speed. Na hiyo ajali imekuwa mbaya, maana imeua sana.
Okay, tumefika hapa, ajali ilikuwa mbaya sana na imeweza kuua watu wengi, manake hata ukiangalia hapa katika hiyo majeruhi ni kwamba wale watu ambao wamekufa wapungui 10 10, na wale familia zile ambazo zimepatwa na majanga tunawapa pole. Haya.
Na leo hii kumepatikana ajali katika sehemu hii ya Maungu, na zaidi inahofiwa kwamba watu zaidi ya 10 wamefariki katika ajali hii mbaya ya basi. Mimi ile kitu ningeomba tu wale madereva na makondakta wakuwe waangalifu wakati huu wa msimu huu ambao tunaelekea uchaguzi, kwa sababu watu wanakimbia manyumbani, watu ni wengi wanasafiri. Kwa hivyo watu wakuwe makini wanapoendesha gari, na abiria wasipande gari yenye imejaa, kwa sababu ajali hizi zinasababishwa pia na ile excess kubeba watu wengi.